Uhali gani mtazamaji wa Asili TV Online, karibu katika CHEREKO Time. Mimi ni Steven Jesalu, hii ni Asili TV Online. Mtangazaji wako niko hapa na mgeni wangu hapa, lakini nyuma ya kamera ni Mr. Hassan Ndunda ambaye ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha ambaye anafanya tunaonekana kama unavyotuona, sawa eh? Mama, habari yako?
Habari nzuri, sijui wewe baba.
Mimi mzima, heshima yako.
Nashukuru.
Mama umependeza mama, kama kijana.
Asante. Asante baba.
Aisee, hongera. Niliona siku ya tukio ulikuwa umechangamka kwelikweli.
Sana, nilifurahi sana.
Nini siri ya furaha yako siku ile?
Siri ya furaha yangu, mwanangu amepata baba. Nimefurahi sana.
Sawa sawa. Sherehe ilivyokwenda ilikuwa ni matarajio yako kwamba itakuwa katika hali kama ile, au ulishangaa kimekuwa kitu kikubwa tofauti na ulivyotarajia?
Yaani nimefurahi, nimeshangaa kitu kimekuwa kikubwa zaidi na vile nilivyohisi.
Kweli.
Sana, nimefurahi kupita kiasi.
Lakini watu wameshika mkono, mama anaonekana mtu wa watu, kwa naona watu wanamwaga tu eh.
Mi mtu wa watu, napenda watu na mi nashirikiana sana na watu.
Yeah, hivi hii huwa ina faida fulani eh?
Ina faida hasa ukiwa na furaha kama ile, na pili mikusanyiko ya watu au ukijumuika sana na watu, hata ukiwa na matatizo pia kuna faida zake.
Lakini sasa watu ili waweze kujitoa namna ile lazima uwe maarufu maarufu mtaani au iweje mpaka watu waweze kukimbilia kwa hali kubwa kama ile?
Ukiwa unashirikiana sana na watu, ukiwa unapenda watu, ukiwa uko karibu sana na watu, watu wanakukimbilia.
Kumbe kuna faida sasa. Maana yake kilichofanya yale yakatokea au wale watu wakafanya yale yaliyofanyika kwenye shughuli pale nyumbani ni kutokana na wewe ambavyo unajitoa kwenye shughuli za watu wengine.
Sana.
Sasa ni muda mrefu tangu umemzaa binti yako, umemlea mpaka umefikia hatua ya kumuaga rasmi. Sasa naye anakwenda kuanza maisha yake ya familia kama mama sasa huko alikoolewa. Lakini wanasema mtoto kwa mama hakui, sawa? Na kuwa mama wa yule maana yake wewe ni mama wa mtoto yeyote yule hapa ulimwenguni. Sasa sisi hatukuwepo wakati tunaendelea kumlea na kumjenga. Ni kipi ambacho unaweza ukatueleza labda ili tujifunze kupitia kipindi hiki cha CHEREKO Time kwamba kama wosia sasa wa mama kwa sisi vijana ambao na sisi tunaendelea kusogea sogea katika hizo hatua za kutaka kuagwa, nini cha kufanya?
Inatakiwa muwe makini, alafu maisha ndo haya haya, inatakiwa utulivu, amani, kuwa karibu na watu, utakuwa kama mimi.
Sawa sawa.
Utakimbiliwa na watu, utapendwa na watu.
Mimi ni kijana wa kiume. Sasa tuzungumzie kwanza wa kike kwa sababu na sherehe pia ilikuwa kimuhusu kijana wa kike. Kijana wa kike kwa uchache tu azingatie nini kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Kijana wa kike inatakiwa awe na stara. Awe na stara, pili ajiheshimu. Akijiheshimu, akitulia, ataishi maisha mazuri tu.
Na wa kiume?
Na
Na wa kiume,
wa kiume jitume, fanya kazi kwa bidii.
Sawa sawa.
Fanya kazi kwa bidii, ukiwa na pesa utaheshimika.
Sawa sawa. Hebu rudia hapo eh. Ukiwa na pesa?
Ukiwa na pesa utaheshimika, pesa ndo kila kitu.
Aisee, nikumbushe tena majina yako.
Mimi jina langu naitwa Rose Cassian John.
Sherehe ilikuwa tarehe?
Tarehe 14.
Tarehe 14.
Tarehe 14.
Mwezi wa sita Mwaka 2024.
Mwezi wa sita. Na 24.
Ikafana shughuli kubwa sana ya kumuaga Binani
Sana. Birehema Hamisi.
Mtazamaji, hii ni CHEREKO Time. Niko na mama wa shughuli hapa kama ambavyo unaona alikuwa na shughuli ya kumwaga binti yake. Hiki kipindi mara nyingi huwa tunazungumza masuala ya kimaendeleo katika masuala ya kifamilia. Ndio maana tunadili sana mambo ya ndoa, uchumba na mambo mengine ambayo yanakuwa katika sherehe zinazohusu mambo hayo tu. Sasa kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunaendelea kujifunza hapa, kama anavyosema kijana, tafuta pesa, jitume, kwamba ukiwa na pesa utaheshimika. Vinginevyo mimi sielewi, ni kauli yake lakini sio ya kwangu. Lakini pia kwa upande wa vijana wa kike, mama anaendelea kuwashauri kwamba mjistiri, muwe na stara, muwe na heshima, mjitoe kwa watu.
Mtaheshimika na jambo litafana. Kiukweli jambo lake lilikuwa kubwa sana, lilikuwa kubwa sana, watu walijitoa sana, lakini yote ni kutokana na namna ambavyo yeye pia anawekeza kwa rasilimali watu, yani anajitoa kwa watu wengine. Basi nikualike kwanza kwa dakika chache hizi japo kidogo tu ukashuhudie kilichotokea pale eneo la tukio katika shughuli hiyo ya kumwaga binani, umesema Bi Rehema Hamis.
Bi Rehema Hamisi.
Karibu sana, twende tukashuhudie.
Mtarajiwa, karibu sana ufungue shughuli hii kwa maombi. Kwa maombi, karibu sana. Mtarajiwa utajiandaa na wewe upate keki ya kumbukumbu. Karibu sana mama shughuli. Wow. Nimekuwa na mama Yusto. Karibu sana. Mama Chiga. Ehe, kimewaka. Kimewaka, nimesema alikuwa mama mtaguzo yuko hapo. Mama shughuli unajua utaratibu eh? Ehe, asante. Ehe, wow. Mungu awabariki. Kula keki. Thank you. Ehe. Asante. Mjomba mmoja awakilisha wajomba na upate kipande kimoja cha keki. Na makaka, kaka mmoja atakuja kuwakilisha. Makaka. Anko anawakilisha. Thank you. Ni mmoja tu, tunapata mwakilishi mmoja, tutapata mwakilishi mmoja mmoja. Wamama waza mmoja naye aje apate keki ya upendo kutoka kwa mtoto wenu. Wamama waza mmoja. Chap kidogo. Aya, nimeona una sarungi. Okay, sawa. Salimia mama Mbala hapo, nimeona. Mama Chigae, sawa. Yes. Mama Mtabuko kwa aya, wewe mtani usije wewe mtani umeshakula hela. Wageni waalikwa mmoja. Wageni waalikwa mmoja. Wageni waalikwa mmoja huko. Mmoja aliyepata keki. Wewe uliotoa 5,000 na wewe uje ulishwe keki.
Aisee mama, hongera sana. Naona jambo limefana kweli kweli, watu wameburudika.
Asante sana.
Unaonekana ni mcheshi sana na ndio maana watu walichangamka pia kwenye shughuli yako.
Sana, napenda sana watu.
Lakini ulikuwa na pressure katika maandalizi ya shughuli hii.
Sana sana. Pressure ndio ilizidi. Sana, sikutegemea kwanza kama itakuwa kama vile.
Aisee. Ulikuwa na hali gani wakati unaanza kuandaa? Kuna yale maswali ya kwamba hivi fulani atakuja, fulani itakuwa hivi.
Sana nilikuwa nahisi sijui watakuwa watu watakuwa wengi, sijui itakuwaje, sijui itakuwa vipi. Yaani hisia zangu zilikuwa za tofauti na jinsi ilivyokuwa.
Katika maandalizi yote ya shughuli, ni nani aliyekuwa mshauri wako wa mwisho au wa karibu sana, kila unapowaza jambo lazima umshirikishe?
Yaani mshauri wangu wa kwanza haswa kitu ambacho nakiona kinanitatiza, nikiona hichi nimekwama au hivi, kwa ushauri zaidi alikuwa ananishauri Asia, hata usiku namfuata.
Asia.
Asia Manase.
Aha, alikuwa kama
Kama mshauri wangu, nifanyeje, nifanye hivi, alikuwa ananitia moyo.
Na jambo likafana.
Jambo limefana sana.
Baadaye mkakutana mkaanza kuteta. Sasa umeona vile jambo lilivyokwenda na nini eh?
Mbona ulikuwa na mashaka, sasa si umeona Mungu yupo. Alikuwa ananitia moyo sana.
Sasa na ukatilika kweli kweli.
Sana, nimenenepa ghafla siku hiyo.
Ya, ni kweli inaonekana.
Nilinenepa ghafla.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, na ukiwa kama mama tumejifunza baadhi ya vitu, na mtazamaji, hii itakuwa ni endelevu kwa sababu ni kawaida yetu tunakuletea season, yani ni kama season mfululizo wa vipindi mbalimbali. Sasa hii katika Chereko Time tutakuwa tunaileta kila siku, yani matukio mbalimbali tunakusogezea, kwa sababu lengo sio kuburudika tu, lakini pia ni kujifunza. Kama hapa tumejifunza swala la ushirikiano na kujitoa kwa watu wengine.
Kuwa na ukaribu na watu wengine jinsi gani lina faida. Na mimi nilikuwepo pale kama Asili TV Media nikishuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia hata watu wa kumbukumbu ya video wa HVP pia nilishuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Yaani jambo lilikuwa limeenda vizuri sana, lakini hii yote mama anasema ni kutokana na nguvu ya ushirikiano, si ndio?
Ndio.
Basi mimi nikusihi tu uendelee kubaki nasi, lakini pia wasiliana na sisi kwa ushauri na jambo lolote lile. Kama unahitaji sherehe yako iende live mwanzo mpaka mwisho, sisi tunakurushia live kabisa pasipo changamoto yoyote ile. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili watu wengi zaidi waweze kupata taarifa mbalimbali kote duniani. Lakini nitakuwekea namba ya WhatsApp ambayo utachukua hapo kwenye screen yako ili uweze kutufikia moja kwa moja. Mimi ni Steven Jesalu, nilikuwa na mama hapa kwa majina, tukumbushe tena, Rose Cassian, ambaye alikuwa na shughuli ya kumuaga binti yake na imekwenda vizuri sana.
Rose Cassian.
Kwa hiyo nikusihi tuendelea kuungana nasi. Nyuma ya kamera nilikuwa na Mr. Hassan Ndunda ambaye ndiye mpiga picha na mchanganyaji picha wa kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, usinichoke, endelea kubaki na mimi, tutakutana tena. Asante sana.
Asante.
Yeah.